Aqwalu ulama fi hukm almudaharat bil ikhtisar, baadhi ya kauli za ulama katika hukumu ya haya maandamano kwa ufupi. Yaqulu al-Imam al-Alim Abdul Aziz ibn Abdullah bin Baz rahimahullah, alipoulizwa kuhusiana na maandamano akasema laysat ilajan, maandamano sio tiba ya matatizo, wa hiya min asbabi alfitani washurur wa dhulmi nnas, na haya maandamano ni katika sababu za fitna na shari, katika sababu za kuwadhulumu watu. Huyu ni Ibn Baz rahimahullah. Al-Imam al-Mufti Alu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah Ali Sheikh, mufti aliyefariki Saudia kabla ya huyo aliyo sasa, yeye alisema kuhusu maandamano, fawdawiyatun, maandamano ni fujo tu, min unasin ladaihim fasadu tasawurin, maandamano huletwa na watu ambao wana uharibifu wa kuyapima mambo. Maandamano ukiona watu wanayashabikia, Sheikh anasema wa min unasin ladaihim fasadu tasawurin, na maandamano hutokea kwa watu ambao wana uharibifu wa kuyapima mambo vizuri, ni watu ambao hawako sawa kwenye kuyapima mambo. Utasema mmetukanwa, alimu huyu. Wa qillatu idraki lilmasalih, na ni watu ambao wana uchache wa kuyapima maslahi. Mtu akisema bora iwe mbaya tu, jua huyo ni kilaza, hajapima maslahi ya ubaya na uzuri, na hali ambayo yuko nayo sasa, na ikiwa mbaya atakuwaje? Alimu anasema maandamano yanazalishwa na watu ambao kwanza wameharibikiwa katika namna nzuri ya kuyapima mambo, moja. Pili, wana uchache wa kuyadiriki maslahi. Sasa hebu niambie, tuache kuwasikiliza wazee hawa ulama ambao wametoka mvi kwa kuitetea dawa na haki, wana khibra katika mambo, wana ilmu ya Allah. Tuwasikilize vijana wa leo hawa, tuwasikilize wasakatonge, watu wenye malengo ya kupata dola na malengo ya kufanikiwa, tuwasikilize hao watu ambao wanatafuta maslahi yao na kupata vyeo, wanaona wenzao wanafaidi. Tuache kuwasikiliza maulama, tuwasikilize watu wale? La, abadan. Huyu ni Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah Ali Sheikh. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah alipoulizwa kuhusiana na maandamano asema amrun hadithun, ni jambo la kuzuka hilo, lam yakun ma'rufan biahdi nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal khulafa, halikuwa ni jambo lenye kujulikana maandamano katika zama za Mtume alayhi salam wala makhalifa, si katika njia za kudai haki kwa mujibu wa Uislamu, ni jambo la bid'a tu. Akasema wahiya munkar, nayo hayo maandamano ni munkar. Al-Allama Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala alipoulizwa kuhusiana na maandamano, maneno yake mashuhuri anasema laysat min a'mali almuslimin, maandamano si katika matendo ya Waislamu. Walhuququ yutahassalu alaiha duna tashwishin, na haki zinafikiwa bila fujo. Ziko namna za busara za kudai haki kwa watawala. Wakitupa alhamdulillah, wasipotupa yuko Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni hakimu wetu sisi na wao, na Allah ni muadilifu kwenye hukumu zake, lakini haki hazidaiwi kwa fujo. Sheikh Al-Fawzan anasema hivyo. Nimalizie na fatwa ya Al-Allamatu Saleh Al-Luhaidan rahimahullahu ta'ala, anasema kuhusu maandamano, a'malun jahiliyatun, maandamano ni matendo ya kijahilia. Ma anzala Allahu biha min sultan, hajateremsha Allah kwa hayo maandamano hoja yoyote. Wayahsulu biha, na hupatikana kupitia maandamano tadmirun wa fasadun, maangamivu na ufisadi. Haulai ulamaul umma, hawa ndio maulama wetu. Almutawaffa minhum wal ahya, kuna waliokufa ambao wameyasema haya na wengine mpaka leo wako hai wameyazungumza maneno haya. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo yenye kuharibu wasia wa Mtume alayhi salatu wassalam, na tulipinge jambo hili, ni almudhaharat walmasirat, mambo ya maandamano na migomo na watu kujaa mabarabarani na kuleta fujo, ni katika mambo yanavunja usia tuliopewa na Mtume alayhi salatu wassalam, usia wa kuchunga mali, usia wa kuchunga damu, usia wa kuchunga heshima unavunjwa na maandamano. Kwa hivyo hili jambo halikubaliki. Kwa katika mambo ambayo tunayakemea ni mambo haya ya maandamano.
Sababu ya shari yake.